Watanzania wanaojua kupika biriani ni akina nani?
Nitakupa pilipili hapa.
Wanaojua kula biriani akina nani? Sasa wanahangaika na kitu ambacho hakiwezekaniki kwa watu. Kwa nini ung'ang'anie biriani ambayo Watanzania hatuwezi kuipika wala kuila, hatujazoea? Waking'ang'ania, matokeo yake watu wataendesha sana na watapishana pishana kule sehemu kila wakati kama ilivyokuwa leo. Lakini pia sisi tunalenga kuonesha heshima ya mpira wa Tanzania.
Mimi nimsaidie Masabile.
Tunalenga kuonesha kwamba tunao uwezo wa kupata matokeo chanya popote na kwa yeyote.
Masabile.
Na hiki kilichotokea leo ni salamu. Na tumesema kwamba msimu huu tunapambana kutafuta ubingwa. Sasa yule ambaye anatamkwa kila siku kwamba ni bingwa, atakuwa bingwa, atakuwa bingwa, huyo tayari ndiye tumeanza naye. Kwa hiyo tunapanda juu, tunaelekea juu kwa lengo la kutafuta kile ambacho tunakitafuta.
Labda mimi nimwambie Masabile. Masabile.
Lakini pia tulitamka mapema kwamba kama magereza wameweza, jamani, sisi wenye shughuli zote tena shughuli pevu tutashindwaje?
Mimi Masabile. Ningoja nimwambie Masabile kitu kimoja.
Na nilisema kabisa kwamba wale waliweza, sisi tutashindwa vipi?
Masabile usitutie uchungu bana.
Kwa hiyo leo tulikuwa tunaonesha tu kwamba jamani, hii ndiyo Barcelona ya Bongo. Inao uwezo mkubwa sana wa kucheza soka, inao uwezo wa kupambana na kupata matokeo popote, na hiki tayari kimetokea.
Masabile, Masabile. Masabile. Masabile mbona nitafuta lakini. Okay.
Lakini pia nizungumze kidogo kuhusu tukio lililotokea pale. Kuna mchezaji amempiga ngumi mchezaji wetu akaanguka chini. Na baada ya hapo mwamuzi badala ya kuchukua hatua za kuangalia ni nini kimetokea na imekuweje ikawa hivyo, yeye wala hakuhangaika na hilo. Sasa mimi niombe bodi ya ligi, TFF na wahusika katika hili walichunguze lile tukio, alafu baadaye watoe maamuzi ambayo yatakuwa sahihi, kila mmoja ayafurahie, kwa sababu mchezaji wetu amepewa red card.
Masabile, tumeona watu kaanza mchezaji wako. Kaanza mchezaji wako tena MBOSSO ndo kapigwa.
Hatujajua amepewa red card kwa kosa lipi hasa, na kama ni red card ameitoa katika hali aliyoona ni sahihi.
Ongea sana wewe.
Je, yule aliyeanza kumpiga ngumi yule mchezaji ni hatua ipi ambayo atachukuliwa? Mimi nishukuru, nina hakika wana habari mnachukua taarifa hizi kwa lengo la kuokoa soka letu, kwa lengo la kuweka fair kwa kila mtu ili anachostahili akipate na haki yote itendeke.
Masabile. Mimi nimsaidie kitu, mimi nimsaidie kitu Masabile. Alba. Umesikia?
Kwa hiyo mimi nishukuru kwa matokeo haya, tuliyatarajia na ndivyo hivyo ilivyokuwa, na tulieleza hili tangu mapema kabisa kabisa.
Masabile, ule mpira uliocheza wewe leo wewe umecheza mpira rugby. Barcelona hawachezi rugby.
Kwa hiyo mimi niwashukuru Watanzania ambao wanazidi kuifuatilia Ruvu Shooting na kuipa support.
Bana,
Okay, Prison walicheza pila gwaride.
mimi
Nyinyi ili pila gani? Pila mpapaso ama pila nini?
Sisi tulizungumza kabisa kwamba leo ni siku yetu ya kupapasa na kukung'uta. Hatuoni ni nani ambaye atatusimamisha hii leo. Na nikaongeza nikawa narudia rudia kwamba Simba wasitafute kisingizio leo, waweke kikosi chao kamili.
kisingizio kipo.
Tungekuwa tunawaogopa hayo tusingeyasema, lakini niliwaomba waweke kikosi kamili ili mziki wenyewe waje wauone, tupate ushindi ambao hata wao wataona kabisa kwamba hawa watu wamepata ushindi halali kabisa kabisa kabisa.
Bana, mwanaume akitafuta hela lazima aumie, sawa?
Mimi niwashukuru wa Tanzania, asanteni sana.
Mwanaume akitafuta hela lazima aumie. Mwanaume akitafuta hela lazima aumie, sawa?